Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbozi ni kati ya wilaya zilizopo mkoani Songwe ambao uligawanywa kutoka mkoa wa Mbeya. Kama ilivyo kwa wilaya nyingine nchini, Mbozi inatekeleza mkakati wa kumaliza janga la ukimwi ili kuhakikisha asilimia 93 zinafikiwa kabla ya mwaka 2020. Asilimia hizo 93 ni kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi, kutambua hali zao wenye VVU, kutumia dawa za kufubaza virusi na mwisho ni watumiaji wa dawa kuweza kufubaza virusi ifikapo mwaka 2020. Ili kufikia lengo hilo, Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi nchini NACOPHA inashirikiana kikamilifu kutekeleza mkakati wenye lengo la kuwezesha wananchi kujua hali yao kiafya ili walio na maambukizi waanze tiba mapema na wasio na maambukizi wasipate. Licha ya mafanikio katika utekelezaji, zipo changamoto kadhaa na zinahitaji nguvu ya pamoja. Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi wa VU, Justin Winuka, anaeleza lengo la kuanzisha baraza hilo.
Waasisi wetu waliamua kuanzisha baraza hili ili kuwaleta pamoja watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wawe na mahali pa kusemea mambo yao, kuingizia hoja zao za msingi.
Mwenyekiti wa Umoja wa Vikundi Wezeshi vya Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi wilayani Mbozi, Moses Ahonga, anasema kupitia vikundi hivyo wameweza kujadili mambo mengi kuhusu afya zao na hata uchumi wao.
Kuwepo kwa vikundi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa wilaya ya Mbozi kumesaidia asilimia kubwa ya kuondoa unyanyapaa kwa watu, kwa jamii nzima ya Mbozi, kwani vikundi vile vimesaidia kuwaibua watu kujiweka wazi na kuwapa ujasiri wa kuweza kukabiliana na changamoto zile ndogo ndogo za kuishi na kirusi. Kwa kumesaidia sana, vimesaidia sana pia kujijengea uchumi ambao ulikuwa umetetereka wakati wa mwanzo. Wanapokuwa kwenye kikundi wanakuwa na mambo mengi ya kujadiliana, mfano kuelimishana mambo ya lishe, kuzungumzia mambo ya upimaji wa viral, ufuasi sahihi wa dawa. Pia wakija kwenye uchumi kuna mipango yao ambayo wanaijadili kwamba mwenzetu, wewe hali yako kiuchumi unaendaje kwa uchumi binafsi. Sasa.
Japo haikuwa rahisi kujitokeza hadharani na kuelezea hali halisi ya afya kupitia vikundi hivyo, uoga umetoweka.
Siku ya kupima nilishituka. Baadaye basi nikazoea kwamba mbona ni hali ya kawaida, mbona akina fulani wale wanatumia dawa.
Wakati nilienda kupima, nilishituka, ila sikuamini. Kwa vile nikawa najifikiria kwamba kwa nini mimi, alafu ni mtoto mdogo, alafu mambo ya ngono sijawahi wakati nasoma shule mpaka namaliza shule. Ila nilishangaa, nilikuwa navimba tu miguu. Wakaniambia kwamba bwana, yawezekana wamekutega sindano. Lakini bado ikawa inaniletea shida.
Nimeanza kutumia dawa mwaka 2006. Nimeendelea matumizi sahihi ya dawa mpaka leo hii nipo naishi kwa amani na furaha. Kwanza kabisa ninafanya shughuli zangu binafsi, kulea familia yangu. Tangu nilipofiwa na mwenzangu, watoto wangu wanaendelea kukua vizuri, nimesomesha wamemaliza. Pamoja na kwamba bahati mbaya hawajaenda kisomo cha juu, lakini nimewasomesha toka darasa la kwanza mpaka form 4. Naishukuru ni serikali kwa jitihada za kutusaidia dawa za ARV.
Hiki ni kikundi wezeshi cha Jitegemee kilichopo katika kijiji cha Ichesa. Wanachama wake wana furaha na haya ni mapokezi yao ya shangwe kwa viongozi wa NACOPHA.
Mjisikie nyumbani kwenu, mjisikie nyumbani kwenu.
Katibu wa kikundi cha wezeshi cha Jitegemee Sofia Wilson anaeleza mafanikio ya kikundi chao.
Kwa ujumla kikundi chetu kupitia kwa mratibu wa wilaya Chaki tumenufaika kwa kuwezeshwa na halmashauri ya wilaya mwaka 2013. Tulipewa shilingi 500,000 ambayo ndiyo ulikuwa mtaji wetu wa kuanzia, ambapo tulinunua nguruwe watano, tulinunua kuku 25. Mpaka sasa kikundi chetu Jitegemee Ichesa kina maendeleo makubwa na kinaendesha miradi yake vizuri. Kwa hali ya sasa kikundi kina nguruwe 30, kikundi kina mbuzi 11, kikundi kina kuku 20 na ng'ombe watatu. Kwa hiyo jumla ya mtaji wa kikundi mpaka sasa ni shilingi 4,200,000. Pia tumenunua na majembe mawili ya kukokotwa na ng'ombe.
Kikundi hiki hakitofautiani na vikundi 88 vilivyopo kwenye wilaya hiyo.
Faida tulizozipata ni nyingi, mojawapo tuna hisa ambayo tunakopeshana, alafu faida nyingine tunakopeshana mbolea kwa ajili ya kilimo. Faida nyingine tumepata faida kwa ufugaji, tumepata faida kwa ajili ya ufugaji. Faida nyingine ni kwa ajili ya kilimo, tumelima mahindi, tunazo hekari 3 na tunatarajia kupata junia 45 kwa hizo hekari 3.
Vikundi hivi zamani vilionekana vya msaada, mafanikio kiuchumi yamebadilisha mtazamo huo. James Magala, ofisa mtendaji wa kijiji cha Ichesa, anaelezea vikundi vimeondoa utegemezi.
Hao watu baada mara ya kwanza walipewa shilingi 500,000. Baadaye walianza kuendeleza ule mtaji, walinunua vitu vyao, vile vitu viliweza kuzalisha, wakaanza kujinunulia mbolea, hawakupata shida katika maisha yao. Pia wakawa wanawatembelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wanawapelekea sabuni, wanawapelekea mahindi, na wazee wale wanaoishi katika mazingira magumu walikuwa wanawatembelea, mara wapelekea sabuni, mara maharage. Kwa zote hizo ni moja ya faida kutokana na kikundi hicho. Ndani ya serikali kweli waliweza kutupunguzia mzigo kidogo. Kwa serikali hatukupata shida sana, sababu tayari ilikuwa ni yani kikundi ni msaada hata kwa sisi wenyewe.
Je, kabla ya kuwepo vikundi hivyo hali ilikuwaje?
Hali halisi kabla ya kuwepo kwa vikundi, kwa kweli hali ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya sana, na kwa kweli tulikuwa tunanyanyapaliwa. Hauwezi ukaenda kwa mtu kukopa chochote, kwani wajua kwamba ninyi ni wakupita. Tutakukopesheje wewe ambaye tunajua kwamba muda wote tutakufa?
Kwa hiyo sasa hivi sio tegemezi tena, tunafanya biashara zetu, tunaendesha maisha vizuri. Mpaka sasa hivi jamii wengine wanasema hao sasa hivi wanaishi na virusi vya ukimwi wako vizuri, kwa sababu hali ya maisha ni nzuri. Tunapata lishe vizuri kutokana na faida zetu za vikundi zetu tunazalisha. Hela zile sasa hivi kwenda kukopa kwa jamii hatuna tena, kwa sababu tumezalisha hela ya kutosha. Kama ndaamua kukopa 300,000 na kopa 400,000, naendesha biashara zangu ndogo ndogo, naendelea kulea familia.
Pamoja na mafanikio hayo, zipo changamoto zinazowakabili, kubwa ikiwa ni umbali mrefu toka kijijini hadi kwenye vituo vya CTC kufata dawa.
Changamoto ambazo tunazo zipo, tabu ni umbali. Mathalani unapozungumzia kijiji cha Mtunduru, eneo linaloitwa Shiomba, kutoka hapa ni kama kilomita 11, kwa maana ya kwamba Mtu anayetokea Shiromba, kuna eneo jingine sasa inaitwa Isililo, ni mbali kwa kweli. Akitoka kule akifika kwenye eneo la kupokea dawa ambako ni zahanati yetu ya NAFCO, akifika bahati mbaya nao watoa dawa wanachelewa, anaweza kupata dawa muda wa saa 11, akawa amejilau kule, kwa maana kwamba anatembea ni zaidi ya masaa 8. Akiwahi kufika mpaka saa 11 anakuwa hajapata dawa. Sasa matokeo yake sasa kurudi anatakiwa alale njiani ili kesho aamkie kufika nyumbani, kwa maana kwamba anachukua kama siku 3.
Mratibu wa UKIMWI wilayani Mbozi, Dr. Mwanahamisi Kapora, anakiri kuwepo changamoto hizo, lakini anaelezea NACOPHA ilivyosaidia kurejesha furaha kwa wanaoishi na VVU.
Moja ya changamoto kubwa ambayo tunaipata, watu kuacha dawa. Japokuwa kwa miaka hii ya karibuni kutokana na hawa ndugu zangu wanaoishi na maambukizi kwa katika vikundi, kwa kupata elimu ya kutusaidia kwa upande wa CTC, kwa upande wa CTC na maana kwamba kwenye kliniki za matunzo na tiba, na upande wa RCH kwa upande wa kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwa mtoto, wametusaidia kwa kiasi kikubwa challenge ya upotevu wa watu waliokuwa kwenye dawa. Lakini nyingine, wengi wanahitaji hizi huduma ziwafikie maeneo wanayokaa, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti unakuta yale maeneo hatuyafikii kwa wakati mmoja. Kwa mfano, kwa kipindi kilichopita nafikiri karibia kama kata 11 walipenda tuanzishie, lakini tukashindwa, tukaanzisha tu kata 4. Kwa hiyo nayo inakuwa kama changamoto, inaonekana kama vile na wengine sijui, sijawahi kupata malalamiko, lakini inaonekana kama vile sipeleki zile huduma kwa ile jamii ambayo kata inayopenda au kijiji kinachopenda mimi nitoe huduma ya mkopo.
Hii ndio hali halisi ya utoaji huduma kwenye vituo vya CTC.
Ukiangalia hali ya viral load iko vizuri, na mpaka sasa toka tumeanza kuchukua kwa mwaka huu 2018 tuna mpaka sasa tumechukua wateja wetu 230, na nadhani kwamba kutokana na hii idadi 230 naweza nikasema yani kwamba tungeweza kuchukua idadi kubwa zaidi. Kulikuwepo kwamba kuna ile misunderstanding. Nadhani hii ni pia ni kama kwa vituo vingi kwamba tulikuwa nafikiri kwamba mtu baada ya kuchukua kipimo cha viral load, baada pindi anapokuwa na sifa kuchukua kipimo cha viral load, kwa hawa tuchukulie mfano wa adult kwamba ilikuwa kuna mwongozo ambao anatakiwa achukue baada ya miezi 6, lakini sisi tulikuwa tunafikiri kwamba ni baada ya miezi 12. Kwa hiyo kusubiria ile baada ya miezi 10, kusubiria ile miezi 12 tuliweza kumiss target yetu kuongezeka hapa, kwa sababu tulikuwa na tubili ile miezi 12. Lakini kwa sasa target inaongezeka kwa sababu tumeshapata na mwongozo kwamba ni baada ya miezi 6.
Hali halisi ya maambukizi katika wilaya ya Mbozi sasa hivi ni kwa takwimu ambazo za 2016 2017 ni 4.7, ni 5.7, lakini kwa kitaifa ni 4.7.
Mwenyekiti wa kamati ya madiwani ya UKIMWI anaelezea kilichofanywa na halmashauri hiyo kuhusu suala la UKIMWI na VVU.
Kama halmashauri ya wilaya ya Mbozi ina ushirikiano mkubwa sana na taasisi mbalimbali na NGOs mbalimbali ambazo zinakuja kusaidia ili swala la ukimwi. Lakini pia nashukuru ndugu zetu wa Konga, nao pia tunashirikiana nao vizuri sana. Kwa mfano kwenye muundo wa kamati za CMAC wilaya zimebadilika, zimeboreshwa. Ni vikundi, ni namna gani makundi yapo yanayoingia. Naingia jeshi, polisi, jamii wanaingia kwenye kamati. Lakini pia makundi mbalimbali ya vijana tumewashirikisha nao wanaingia kwenye kamati. Wazee wanaingia kwenye kamati. Wa VVU wenyewe wanaingia kwenye kamati. Kwa maana ya kwamba kila robo, kila baraza, kila robo vikao vya halmashauri, kila robo tuna robo 4. Kila robo tunapoingia kwenye kamati ya kudhibiti ukimwi lazima tuyatambue hayo makundi. Mkurugenzi anawaandikia barua moja kwa moja na wachanganya pamoja na wale madiwani wanaounda hiyo kamati ya CMAC.
Vikundi wezeshi vinaweza kusaidia mapambano dhidi ya UKIMWI?
Umerahisisha vitu vingi sana. Kimojawapo kama nilichoongea cha mwanzo, ufuasi mzuri wa dawa. Na pia hivyo vikundi, kuna watu wanaotoa huduma wenzao wakiwa wanaumwa wanakuja kuwachukulia dawa. Lakini pia katika kuunganisha hizo huduma hizo na kofa imesaidia kuhamasisha hata jamii kuweza kujua Watu wanaotumia dawa za virusi vya ukimwi kwamba sio mwisho wa maisha yao, wanaweza kufanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Wapo wasio na taarifa kuhusu UKIMWI.
Virusi vya ukimwi tulishapimwa, sina virusi yote vya ukimwi. Nasikia tu kwamba kuna virusi vya ukimwi, lakini kwangu sijawahi kuviona, kuvisikia.
Safari bado ni ndefu. Ukweli ni kwamba maambukizi yapo na yanaendelea, hivyo mjadala kuhusu UKIMWI unapaswa kuibuliwa upya. Majukwaa ya siasa na viongozi mbalimbali hawapaswi kunyamaza.
Tunapenda sana kwamba yani hata viongozi wetu wasiwe na ile asili ya uoga. Waondokane na uoga. Unajua unaweza kama unamsaidia mtoto lakini baba mwenyewe umejiweka kando. Kwa hiyo bado tunapiga kelele kwamba angalau na viongozi nao walione kama jambo la kawaida tu, lisiwe kama swala la kutisha. Hapana. Ndio, wasiogope. Wote viongozi wote tu. Unaweza ukawa unampalilia mtoto alafu wewe baba mzazi alafu umejiweka kando, unamwokoa mtoto alafu baba unajiweka kando. Kwa hiyo na sisi tunahimiza tu kwamba nao tunawaomba kwamba wapime kwa hiari, wajue hali zao zikoje. Tusije tukabaki watoto tena wanaotulea alafu watutangulie.
Nini kifanyike kumaliza tatizo?
Kitu ambacho cha kufanya kwanza, kama wilaya tumejipanga kimkakati sana kuhakikisha ile 90 ya kwanza inafanya kazi kwa nguvu zote, kwa maana ya kwamba kuhakikisha watu wanaoishi na maambukizi wanapima hali zao, na njia mbalimbali zimeweza kutumika, na vikundi hivi vya VVU ndio vimekuwa mfano mkubwa sana kuweza kufanya ushawishi kwenye ngazi ya jamii ili watu waweze kupima. Maana kufanya 90 ya kwanza ndio unawezesha 90 ya pili kwamba sasa wale waliopima wanajiunga kwenye ule utaratibu wa dawa. Lakini sasa ile 90 ya tatu inafikiwa vizuri kupitia vikundi hivi, kwa sababu wale waliopima wameendelea kutumia vizuri dawa ili kuhakikisha wanafikia ile level ya viral suppression, kwa maana kupunguza kabisa kile kiasi cha virusi katika mwili. Na tunaamini kwa kupitia vikundi hivi tunaweza kuwa na matokeo mazuri, kwa sababu tayari yameshaonekana, lakini mikakati ni kuendeleza zaidi ili kuhakikisha matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi katika kufikia 90 93.
Afisa mtendaji wa NACOPHA anaelezea mtazamo wao na nini sasa kifanyike kumaliza tatizo kwa jamii na serikali pamoja na viongozi.
Tunawahitaji viongozi wa dini watusaidie, iwe ni makanisani, iwe ni misikitini, iwe ni katika imani zetu zingine za kijamii, tuhakikishe kwamba tunatoa elimu sahihi, tunatoa uhamasishaji sahihi, na sisi viongozi tunakuwa mstari wa mbele kupiga vita unyanyapaa na kuhakikisha kuwa kila mtu kwa nafasi yake alionayo katika jamii asione changamoto hiyo ya unyanyapaa, ama ni unyanyapaa binafsi ama ni unyanyapaa unaotokana na jamii, kuona kwamba kwake kuishi na kuwa na virusi vya ukimwi ni tatizo. Tunahitaji watu tujue hali zetu tulizonazo, kuwa tunaishi na maambukizi, na kweli, kwa sababu ukishatambua kwamba unaishi na maambukizi inakusaidia wewe mwenyewe kujiweka nafsi yako huru. Na wengi wanaogopa sana hilo, kwa sababu wana hofu, wanaogopa watasemwa. Lakini ningependa kushawishi na kuomba viongozi wetu, tena kwa mfano wabunge na hasa wanasiasa ama viongozi wa serikali ama viongozi wa dini, kulisemea hilo na wao kwa mstari wa mbele, wakapime, wakaongoze watu kupima, wakashawishi watu kupima, tukaweke mazingira wezeshi kwa kila mtu mmoja kuona kwamba kupima na kujua hali yako ya kuishi na maambukizi ni haki ya msingi, lakini pia ni wajibu kwa kila mmoja.